Mzee Mwinyi kasema haya, uliziona? Lakini watu bado wako vile vile kipato chao. Kwa mara ya kwanza tunaona TV sisi, Mzee Mwinyi. Uongo uongo. Zamani Magomeni nzima TV ya Sheikh Yahya Hussein, anaitoa nje anaweka pale uwanja shule ya Karume, na ukikaa kuna sehemu nyingine hivi ukitizama mtu unamwona na kichwa kirefu hivi mpaka uilenge hivi. Ukienda pembeni mtu unamwona ana tumbo ana guli kwa huko. TV hizo. Lakini tunaenda tunajaa hapa. Unaona hapa petrol station hapa. Hapa hakukuwa na petrol station sana. Kulikuwa na hoteli hapa inaitwa Zambia Hoteli. Nani aliona? Ndio wa zamani nyinyi hapa. Petrol station kulikuwa na yule mzee yule mwanao yuko hapa. Yeye ndio alikuwa na TV ile ya chogo. Watoto wote wa Magomeni zote tano, Magomeni Makuti, Mapipa, Mwembe Chai, Kondoa, tunaenda kujaa pale nyumbani kwake. Basi hata wengine unaona, unaangalia kichogo cha mwenzio namna hiyo. Lakini ukitoka unahadithia, bwana Amita ulimuona pale Amita? Ukuona. Akaja mzee Mwinyi akasema haya, hizo hapo TV hizo. Kuna watu pia hawakununua TV pamoja na ruksa yote. Akaja mzee Mkapa, uwazi na ubinafsishaji, akabinafsisha mambo akaja. Akaja mzee Kikwete, watu mambo yao yako vipi? Nini maana yangu? Riziki yako anaigawa mwanangu, babangu, rafiki yangu, mamangu uko juu, anaigawa riziki kwa mafungu yake ni Mungu. Ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa fil akhirah wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, akasema liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya. Sasa mimi ndo ninayegawa riziki na nimefanya hivyo kusudi. Kuna mwingine nimempa kubwa, mwingine nimempa ndogo, ili watu wapate kusaidiana. Kuna mtu ana riziki kubwa haiwezi kuiendesha peke yake, lazima aniajiri mimi. Ndio liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ugavi wa Mungu ni bora kuliko mnavyogawanyie. Kwa hiyo asitokee mtu akakwambia Mungu ndo anamchagua mtu na Mungu ndo anakugawia nini. Haki yetu sisi ni lazima twendeni tukatekeleze takwa letu la kikatiba. Nisikilizeni vizuri.